Tuongozwe na Injili na masomo yote tuliyosikia. Injili ya leo, sentensi ya kwanza inagusa sana, ni ndogo lakini yani maneno machache, lakini ina uzito mkubwa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, wakati huu anawapa wosia, anawaaga, amemaliza kazi, anaondoka. Wanafunzi hawa wana huzuni, yatakuweje mambo haya bila mkubwa wetu huyu tuliyemzoea? Sasa anaondoka. Kwa hiyo anawaaga kwa maneno mazuri, ni mazito ambayo wakiyashika hawatapata huzuni, wataona kwamba kumbe kuna namna nyingine ya kuenenda na kuna namna nyingine ya kuwa na Mwokozi huyu, kwamba hajaondoka machoni petu. Sentensi hii unaweza kaandika vitabu vingi tu. Asema mkinipenda mtashika neno langu. Ukisoma tena Injili hii sura 14 aya 15 17, hapa anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Vinafanana hivyo, mkinipenda mtashika amri zangu, mkinipenda mtashika neno langu. Hayo hapo, mkinipenda mtashika neno langu, mtashika amri zangu. Ni neno zito, ni neno ambalo linatufanya sisi kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo tuanze tafakari, tuanze tathmini. Je, tunampenda Yesu? Na kama tunampenda, tunashika neno lake? Na kama tunashika neno lake kivipi? Ni tafakari kubwa. Ukiangalia hivyo utaona kwamba kuna upendo, cha kwanza. Kinachofuata ni utii. Kwa upendo na utii vinavyoendana. Cha kwanza upendo. Na unapoangalia upendo huu utaangalia maisha yetu yote kama Wakristo. Utaangalia maisha ya familia, utaangalia namna tunavyopokea vitu, utaangalia tunavyopenda kazi zetu, utaangalia tunavyojipenda hata sisi wenyewe na tunavyowapenda wenzetu. Utayaangalia yote hayo kwa upana wake, na utaona kwamba nitakapokuwa kwenye familia, ninapofunga ndoa, ninapomwambia mwenzangu nakupenda wewe, utaona kwamba mengine ni matokeo. Utii ni matokeo ya upendo. Kwa cha kwanza kupenda, na upendo huu si vionjo, si kumwangalia mtu anavyoonekana machoni pako, si kumwangalia kutokana na faida unazozipata kwake. Lakini mwingine anasema nampenda huyu kwa sababu kila siku ananiletea chumvi, kila kitu ananipa, wakati mwingi ananipa zawadi, ananipa ofa. Tukitoka kwenda kutembea ananipa ofa na kunywa bia naye, kwa nampenda. Huo sio upendo unaoongelewa hapa. Naipenda familia yangu kwa sababu inanilinda. Hapana, ni zawadi uliyopewa na Mungu. Nampenda mwenzangu huyu kwa sababu ya anavyoonekana machoni pangu. Hapana, ni kwa sababu umepewa na Mungu huyu, na ni zawadi uliyopewa na sasa uitunze. Na kwa sababu hiyo umpende alivyo, anavyotokea, na ujue wewe kama ana udhaifu, ana chochote kile, wewe unayo kazi ya kufanya aweze kukamilika, ili muweze kuwa sawa wote na mumuone Mungu. Ndio hivyo. Kwa kumpenda Yesu ni jambo la kwanza kabisa, kwamba tumekuwa wafuasi. Sisi tumefuata mafundisho, tukapata katekesi, tukazijua amri za Mungu, tukajua sakramenti za kanisa, tukajua inavyotupasa kuenenda kama watoto wa Mungu na wana kanisa, tukafuata Leo anakaa kwenye jani hili, kesho kwenye jani hili, au kama kinyonga, leo ana rangi hii, kesho ana rangi nyingine, kesho kutwa na rangi nyingine. Matokeo yake hakuna utambulisho. Kumbe Kristo anataka utambulisho, kumpenda yeye. Kwa kumpenda yeye, anatuelekeza kabisa kwamba tumpende yeye, na kumpenda yeye tuwe tayari kufa kwa ajili yake. Na ndio kumtii sasa, kutii neno lake, kulishika neno lake. Na wengine wanaweza kuchukua akasema kwamba mimi nimeshika Biblia yote iko kichwani. Lakini ukisoma Injili ya Mathayo sura 7 aya 22 23, jamaa wanalalamika pale, katika jina lako tulitoa pepo, katika jina lako tulitabiri, elena ni vyote hivi. Akasema, ondoka kwangu watenda dhambi, watenda maovu, siwajui ninyi. Yesu anasema hivi. Sasa si waliweza kutenda yote haya? Si waliweza kufanya yote haya, miujiza yote hii kwa jina la Yesu? Kwa nini anawaambia watenda maovu? Si swala la kuigiza, si swala la mimi najua kuhubiri, si swala la nikiongea watu wananisikiliza. Ni swala la maisha yangu ni mahubiri kwa wengine. Si kwa sababu najivuna, si kwa sababu nasema kwamba sina dhambi nimeokoka, ila ni kwa sababu wanaona yalivyo, wanasema mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Familia ile wanamcha Mungu, lakini familia ile ni ya walevi, familia ile ni ya ngumi. Wanagundana, ukiangalia usoni tu utaona mundu nyingi tu kwa watu. Unaangalia hivi, hawatasema wewe ni hata utokee ongee namna gani, sasa wapi wewe unajifanya tu. Hawatasema hivyo. Kwa mahubiri ni maisha yako wewe unavyoishi, unamwangalia mkubwa wako, unamwangalia Kristo na unatenda na unamsikiliza ndani. Unajua kutii ni kuwa msikivu. Kutii ni kuwa msikivu, maana yake ni kuwa mnyenyekevu, kwamba mimi najitambua. Yesu saizi niko 1 2 3, anaongea na wewe ndani mwako, anakukosoa, anakuelekeza. Ulimwengu wetu huu ni wa ajabu, kama tujagundua. Siku hizi tunaogopa watu. Fulani ameniona, kama ameniona ni kweli sina maana. Kwa hiyo hatuangalii kwamba Mungu atatuona, Hatuangalii kwamba nawaza nini kuhusu mwenzangu. Hatuangalii kwamba ninamwazia nini, namtakia nini mwenzangu huyu, pengine kumuua, pengine kumtukana, pengine kufanya nini. Ila tunaangalia nani ananiona. Kwa hiyo tunaenda usiku, tunafanya mambo kwenye giza. Lakini tunaambiwa leo tusije tukawa ni watu wa dunia mno. Watu wa dunia ndio hao ambao wanafuata mwili. Wanafuata mwili kwa sababu hao wanapofuata mwili wataangalia mali, wataangalia vyote hivi, wataangalia watu, wataangalia vyote hivi, ana nini huyu. Hawataangalia mambo ya ndani ya kiroho, hawatathamini hayo. Na hili ni tatizo. Hata sakramenti ya kitubio hatutaiendea. Unajua kanisa ni familia, kama tunavyosema Mungu ni familia, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ni Mungu mmoja, Mungu pamoja. Mungu mmoja, Mungu pamoja. Huyu ni umoja huu usiogawanyika. Utatu Mtakatifu, umoja usiogawanyika. Ni familia. Mungu ni familia na sisi ni wana familia, na ndio maana tunazaliwa, tunakuwa, tunakula tupate afya, tukiwa wagonjwa tunaenda hospitali na tunahitaji huduma, na sakramenti alizoanzisha Kristo zimo katika mpangilio huu. Sakramenti ya ubatizo tumezaliwa sisi. Sakramenti ya kipaimara tunaimarishwa.
Ndio maana inaitwa sakramenti ya Roho Mtakatifu. Sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni chakula kinacholeta uzima wa milele. Kama nisipokula vizuri, napata kwashiorkor, tapata magonjwa mbalimbali, magonjwa nyemelezi, vile vile kiroho, magonjwa nyemelezi ya kiroho. Sitaweza kufikiria vizuri, sitafuata dhamiri yangu na sitafuata maonyo ambayo ninasaidiwa mimi nikue kiroho na kimwili. Sitafuata. Kwa hiyo nitakuwa ni mtu wa kuchenga, kisa tu nashindwa kupata nguvu. Na tunapoumwa tunajongea kwenye sakramenti za uponyaji. Tuna sakramenti ya uponyaji ya kitubio, tuna sakramenti ya uponyaji ya mpako mtakatifu. Tunapoteza neema ya ubatizo, neema ya utakaso katika dhambi, na tunairudisha katika kitubio na katika mpako mtakatifu tunaporejeshewa afya yetu. Lakini tunahitaji huduma. Ndio hiyo sasa, ndoa ni sakramenti ya huduma. Lazima niangalie, nihudumie vizuri jamii ya Kikristo. Na ndio maana utaona kwamba hayo propaganda mengi yanayotokea katika ulimwengu wa leo ni ya kuiangalia sana, yanahatarisha afya zetu, na wengine tunakuwa wagonjwa na kupata kansa kwa sababu ya propaganda hii. Sasa sakramenti ya ndoa ni sakramenti ya huduma. Mimi sitaki kuzaa, nataka starehe. Nimekuwa na ujauzito unanisumbua, naenda kutoa. Shida hiyo, tatizo kubwa ambalo lina ukumba ulimwengu wa leo. Tunapenda raha, lakini hatujui raha ni ya kupita, ni ya kesho, kesho kutwa tumeanguka, tunapotea. Lakini tunapotelea wapi? Sijui. Badala ya kuandaa maisha yetu ya baadaye. Sakramenti ya daraja takatifu ni sakramenti ya huduma. Shemasi, padre, maaskofu. Kwa utaona kwamba familia hii imekamilika kama ilivyo, kama familia ya Kikristo. Na kwa sababu hiyo kila mtu ana nafasi yake, na wote hawa ni mwili wa Kristo. Sasa ndio maana huko Yesu anasema kwamba tuwe watii, kutii amri zake. Na anaposema amri zake anatueleza wazi wazi, amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Msichafuane, msioneane wivu, msioneane husuda, msiwe na tamaa mbaya, mridhike na yale mnayopewa na Mungu, mseme asante. Asante Mungu kwa kutujalia haya katika maisha yetu. Ndio hili, mkinipenda mtashika neno langu. Na anatoa ahadi, msaidizi atakayekuja ataishi nanyi, atadumu nanyi milele, ni Roho wa kweli. Kwa ndio maana utaona katika somo la kwanza na la pili kazi ya Roho Mtakatifu. Yesu anaweka mpango mkakati akiwa anarejea kitabu cha Nabii Isaya. Kama tulivyosikia somo la kwanza, Roho wa Bwana yu juu yangu, sio nikae tu niwe mvivu. Yu juu yangu nihubiri habari njema, niwaangalie watu makundi mbalimbali ambayo yamewekwa pembeni, waweze kujisikia wako nyumbani, warudishwe nyumbani, wajisikie nyumbani kwao. Nina kazi hiyo ya kuhubiri habari njema, nina kazi ya kushauri, nina kazi ya kufungua watu ambao wamefungwa na mambo mbalimbali, wamefungwa na dhambi, wamefungwa na matatizo mbalimbali ya maisha, hawaelewi tena njia ya kupita. Nina kazi ya kufungua hao. Nina kazi ya kuzibua masikio ya watu waweze kusikia neno langu. Ni Roho Mtakatifu huyo. Yesu anasema hivyo, na sisi tunampokea Roho huyo, sio tukae. Ni Roho anayetuongoza katika umisionari, kuwa wamisionari wanaohubiri habari njema. Na ndio tunayoyaona katika somo la pili.
Anayekaa nasi, anakaa nasi adumu, kama anavyosema kwamba anatuongoza katika kweli, anatukumbusha, anatufundisha tuweze kufahamu kweli, kwa sababu binadamu hawa tunasahau, mara tunakengeuka. Anaturudisha, anatufundisha, anatuongoza, anatukumbusha mema ambayo inabidi tuyatende. Ni Roho Mtakatifu huyu anatupa nguvu, nguvu ya kuweza kutenda yaliyo mema bila kujali ni katika hali gani. Hata kwenye magumu tuko tayari kuyatenda mema haya. Ni Mungu huyu mwenye anayetupa nguvu za kushinda yaliyo mabaya, kushinda vishawishi. Ni Mungu anayetutakatifuza, na tunamuona katika sakramenti ambazo tunazipokea, anatutakatifuza. Ni Mungu huyu ambaye vile vile anatupa zawadi mbalimbali, kila mmoja na kipawa chake, na wengine walizo talanta hizo alizotupa ni kwa ajili ya utajiri wa kanisa, utajiri wa jamii ya Kikristo. Tumepewa yote. Watoto wetu hawa wamepata mafundisho, walikuwa na muda wa maandalizi, na wanapopata sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya kipaimara, neno lenyewe tu kipaimara, maana yake ni kuthibitisha kuwa ni kweli, ni kumpa mtu nguvu kwamba anakuwa jasiri. Lakini yote haya anathibitisha kwa ni kweli katika imani Katoliki, katika imani Katoliki. Ndio maana hawa walipojifunza hawa leo wanapata sakramenti ya kipaimara, haina maana kwamba imekwisha. Yale waliojifunza hapa parokiani na makatekisa wao yaonekane na wazazi wao katika nyumba zao wanavyoishi na wazazi wao, yaonekane mitaani kwao wanapoongea na wenzao, yaonekane shuleni kule ambako wanasoma, manake watambulike, huyu mtoto ni Mkatoliki na ni mtoto wa fulani, na kwa hiyo familia ile ni ya Kikatoliki. Ukiwaona wanasali pamoja, wanatafakari neno la Mungu pamoja, wanakula pamoja. Ukiwaona kila mtu anajua wajibu wake. Ndio maana yake. Na ndio maana wanapopata kipaimara, wazazi tuna wajibu mkubwa tunaopokea, si kwa sababu ya sherehe, si kwa sababu tumewaandalia chakula kizuri leo, si kwa sababu tumewanunulia nguo leo. Hapana, hizo nguo zitachanika, chakula watakula leo kitaisha, lakini ni maisha kwamba tunatembea na watoto wetu hawa katika safari yetu na tunawapenda, na kama tunawapenda tutawalea, tutawalinda na tutahakikisha hawapatwi na mabaya yoyote. Ndio kazi tuliyo nayo, na ndio maana kuna wasimamizi hawa. Msimamizi si swala la kuweka tu mkono kwamba namwekea mkono, nilikuwa msimamizi wake kwa sababu ni rafiki wa baba yake, rafiki wa mama yake. Hapana, na wajibu wa kufuatilia mtoto wangu kiroho, aweze kukua kiroho na afikie ukamilifu. Tumuone kanisani, tumuone kwenye jumuiya, tumuone katika shughuli za kanisa hizo, tumuone katika utoaji. Tunajenga kanisa, mtoto huyu ni mtoaji. Sio kila siku tunampa shilingi 50. Na maana kuna wazee wengine hata wewe chukua hii ya sadaka 50. Shilingi 50. Mtoto anakuwa katika shilingi 50 hizo, anajua kabisa kanisa ni kutoa shilingi 50. Hiyo sio. Leo mpe 10,000, kesho 5,000, 1,000, 500, hata 2,000, wakati mwingine 20, wakati mwingine 50. Mtoto anajifunza katika kulipenda kanisa lake. Na wajibu huo. Na watoto hawa walivyo ni wadogo hivi, lakini mwisho wakati tumeambiwa kabisa Roho Mtakatifu akishawashukia hawatulii, inabidi washirikishe. Wasio wa binafsi, washirikishe yale wanayoyaishi. Na kama huna kitu unashirikisha nini sasa? Wewe ni mgomvi, zaidi ya kupiga ngumi watu itakupa nini? Ngumi tu kila wakati, ugomvi tu. Kama wewe mdomo wako ni wa matusi, ni matusi tu, ndio unashirikisha matusi. Hiyo si kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni kushirikisha mapaji uliyoyapata hayo ya Roho Mtakatifu uliyoyapata. Na tena umejaliwa katika ubatizo fadhila za